Ni kati ya miradi mikubwa kitaifa ambayo Mheshimiwa Rais anatamani miradi hii ikamilike kwa haraka na kwa wakati, na ndio maana amekuwa akihakikisha kwamba hata malipo yake hayachukui muda ili yakamilike kama ilivyo kwenye ilani, lakini kama tunavyojua kwamba ni daraja ambalo daraja la kimkakati.
Mradi wa ujenzi wa daraja la JP Magufuli unaotekelezwa katika maeneo ya Kigongo Busisi ndani ya Ziwa Victoria umetajwa kuwa mbioni kukamilika ukiwa tayari umefikia asilimia 81 tangu kuanza kwa ujenzi. Kwa taswira iliyopo, ukifika katika mradi huo, shughuli mbalimbali zinaendelea na zoezi la kulaza beam kwenye nguzo limekamilika kwa upande wa Kigongo na upande wa pili wa Busisi ikishuhudiwa hatua ya umwagaji wa zege la mwisho sehemu ya awali ya daraja, yaani approach bridge, na baadaye kusimikwa lami. Na hii ndiyo ripoti kamili ya mradi huu.
Naitwa Mhandisi Ambrose Pasco, meneja wa TANROADS mkoa wa Mwanza. Hapa leo tupo kufanya ukaguzi wa daraja letu na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi. Tumepita tangia mwanzo wa daraja mpaka hapa katikati na tunajionea kwamba maendeleo yaliyoko ya daraja sasa hivi. Kwa tathmini ya mwezi huu wa 12, mwezi wa 12 ulioisha, kazi zimefikia asilimia 81.11. Tumeridhika na ukaguzi, maendeleo ni mazuri, pamoja na kwamba bado mkandarasi anapaswa aongeze juhudi ili daraja hili likamilike kwa muda mchache ujao. Lakini niseme tu kwamba daraja hili kama tunavyojua na kilomita 3 na muda wa utekelezaji ulikuwa ni miaka 4, na tunatarajia sasa mkandarasi alipofikia mpaka mwezi wa 10 watu tuna uhakika watu watapita juu ya daraja hili. Lakini kwa nguvu za mkandarasi tunavyoona anaendelea vizuri. Kimsingi naweza nikasema hivyo, anaendelea vizuri, na sisi kama maengineer tunaomsimamia tuko karibu naye.
Kwa majina naitwa Katelula Salum Kaswaga, ni mhandisi wa mradi huu wa JP Magufuli pamoja na barabara zake. Leo tumetembea na Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwanza tunashukuru kwa ujio wake, na kubwa ambalo ametusisitiza ni kuangalia maendeleo ya mradi. Kwa hiyo ametoa rai kwamba tuongeze kasi na amemwelekeza mkandarasi kwamba inabidi aongeze spidi ili daraja hili likamilike muda ambao umepangwa. Na kuhusu malipo tunaendelea vizuri, mkandarasi mpaka sasa tumeshamlipa bilioni 421.306 na mhandisi mshauri tumemlipa bilioni 6.26. Kwa hiyo kama unavyoona kwamba serikali ya awamu ya sita inaendelea kulipa kwa wakati na kuhakikisha kwamba mradi unakamilika mwaka huu 2024. Maendeleo kwa ujumla kama mnavyoona, tumeanza kule kwenye approach bridges upande wa Kigongo na upande wa Busisi, na pia tumeona main bridge kazi inaendelea na mkandarasi anazidi kuongeza nguvu ya kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba anafikia ile target yake. Na pia mhandisi mshauri naye anaongeza speed ya usimamizi kwa kuzingatia ubora na viwango ambavyo vimewekwa kwenye michoro ya daraja hili. Lakini kubwa nyingine ambalo Mheshimiwa Waziri ametuhamasisha ni kwamba daraja hili litakuwa kivutio kikubwa cha utalii kwenye nchi yetu. Kama mnavyofahamu daraja hili ni la sita kwa urefu Afrika. Lakini kwa madaraja ya cables ambayo yenye cables, daraja hili ni la pili baada ya daraja la Misri, kwa sababu la kwanza ile daraja lenye cable lina mita 3, kilomita 3.9, ile hapa lina kilomita 3. Kwa kwenye madaraja yenye cables kwa Afrika hii itakuwa daraja la pili, lakini tukizungumzia kwa urefu wa daraja length, maana itakuwa daraja la sita, na pia litakuwa na cables ambazo zitakuwa zinaonyesha rangi yetu ya taifa. Lakini pia kuna hii distance ambayo kama unaona katikati mita 160. Mheshimiwa Waziri ametushauri pia kwamba wawekezaji wajitokeze baadaye huko kwa ajili ya labda kuwa na maboti kwa ajili ya watu kutembea na kujionea daraja hili na dunia nzima kulijua daraja hili, kwa sababu kama tunaona wenzetu huko kwenye madaraja yao wanatembelea maboti kama sehemu ya utalii. Kwa naamini na sisi huku watu wakazi wa Mwanza na maeneo mengine wakati wa sikukuu, sherehe mbalimbali za kitaifa, za kijamii, watu watakuwa wanakuja kujionea. Lakini pia sehemu ya walk, hii daraja lina kilomita 3, kwa hiyo watu ambao wanafanya mazoezi ya kutembea tu, ukitembea kilomita 3 maana yake umefanya mazoezi. Kwa hiyo Ujio wa Mheshimiwa Waziri ni umetupa chachu kubwa ya kuendelea kuongeza kazi, na mkandarasi ameliahidi hilo kwamba ata speed up, na sisi tutaongeza usimamizi makini na serikali kama ambavyo inaendelea kulipa kwa wakati kuhakikisha kwamba hatukwami sehemu yoyote. Kwa hiyo kwa kusema hayo machache tunashukuru sana. Karibu sana Mheshimiwa Waziri, tuna imani umejionea. Asante.
Leo naibu waziri wa ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya ametembelea mradi huo kwa ajili ya kujiridhisha na maendeleo yake, lakini pia ufuatiliaji hali ya mwenendo na changamoto ya wizi wa vifaa. Itakumbukwa awali viliripotiwa vitendo vya tabia ya wizi wa vifaa vya ujenzi uliokuwa ukifanywa na baadhi ya wafanyakazi katika mradi huo, hatua iliyotishia kukwamisha maendeleo. Lakini sasa inabainishwa hali hiyo ni tofauti.
Tulishajitahidi kuondoa kwanza changamoto mbalimbali zilikuwa za wizi wa vifaa humu ndani ya daraja. Sasa hivi hilo halipo. Vile vile tumejitahidi kuelimishana juu ya mambo ya usalama katika mradi huu, na kwa kweli kwa sasa hivi ni muda mrefu hatujasikia kwamba kuna tatizo la usalama. Ni kwa kuwa kila leo tunafanya vikao kabla ya kazi kuanza juu ya kusisitiza swala la usalama katika utendaji kazi wetu. Lakini tumeshashuhudia vile vile kutoka mwanzo kule, tumeanza kuweka zege la mwisho sasa kwenye deck slab tunaita, kwamba kwa spidi tulionayo, mimi ni imani yangu kwamba siku sio nyingi tutakuwa tumeshakamilisha mpaka daraja ile la approach bridge tunaloita, basi ibaki hii main bridge ambako ndio hasa ndio critical path iko katika daraja hili. Baada ya kusema haya machache, nawashukuruni sana waandishi habari.
Naibu Waziri Mhandisi Kasekenya anashuhudia kwa sasa kutokuwepo kwa vitendo hivyo.
Tupo daraja la JPM Magufuli ama Kigongo Busisi Bridge lenye urefu wa kilomita 3.2. Nimetembelea hapa na nimeongea na kandarasi, mhandisi mshauri, lakini pia na wenzetu wa TANROADS ambao wanasimamia hapa. Lakini pia nimekagua na hapa tuliposimama ni eneo la katikati ya daraja, na ile eneo ndo ambalo kwa mujibu wa usanifu meli zitakuwa zinaweza zikapita hapa kutoka upande huu kwenda upande huu. Kwa hicho kitu kilishafikiriwa kwamba kwa kuwa daraja linatoka mwanzo mwisho na meli ama vivuko vyovyote vinaweza kwenda huko, kwa hiyo hilo swala lilishafikiriwa. Meli zenye urefu wa aina mbalimbali zitakuwa zina uwezo wa kupita hapa tuliposimama, kwa maana kati ya nguzo na nguzo. Lakini kikubwa ambacho kimenileta hapa, nimewahi kutembelea hapa na kulikuwa na changamoto zilizokuwepo, tukakubaliana zitatuliwe. Kulikuwa na swala la usalama kwa wafanyakazi wetu, kulikuwa na swala la wizi, vifaa vingi vilikuwa vinaibiwa, na tuliwahi kuongea na ofisi kwa maana ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakandarasi wamekiri kwamba kwa kweli hilo limesimamiwa vizuri, zile changamoto zimeisha. Usalama wamekiri kwamba sasa hivi kuna vifaa vingi, kwa hiyo kazi zinafanyika katika usalama wake.
Na haya ni maelekezo mahususi kwa mkandarasi kuhakikisha anamaliza mradi huo kwa wakati husika.
Lakini kubwa sana ni kwamba daraja hili ni moja ya daraja ambalo pengine kwa sisi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais katika shughuli za ujenzi ni kati ya miradi mikubwa kitaifa ambayo Mheshimiwa Rais anatamani miradi hii ikamilike kwa haraka na kwa wakati. Na ndio maana amekuwa akihakikisha kwamba hata malipo yake hayachukui muda ili yakamilike kama ilivyo kwenye ilani, lakini kama tunavyojua kwamba ni daraja ambalo daraja la kimkakati. Sote tunajua changamoto kubwa iliyopo kwenye eneo hili kuvuka kutoka upande huu wa mikoa ya Geita, Kigoma, DRC, Rwanda, Uganda kuja jiji la Mwanza, kuna changamoto kubwa sana. Na ndio maana serikali ilifika mahali kuamua kulijenga hili daraja kuondoa hiyo changamoto. Sasa kwa kuwa liko kwenye ujenzi, kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunafanya ufuatiliaji katika kila hatua. Na mwanzoni ilitegemewa kwamba Februari mwaka huu daraja hili lingekamilika kwa kulijenga, Liwe linaanza kutumika baada ya Februari. Lakini kupanga ni swala lingine, lakini utekelezaji ni swala lingine. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto nyingi ambazo ndo kipindi tunasema wakati fulani materials zinaagizwa hazipo, zinaweza kaa miezi 5. Kwa na mabadiliko ya tabia nchi, kina cha maji tutakumbuka maziwa haya yalijaa. Kwa vitu vilivyokuwa vinategemewa vingi vikawa vimekwenda tofauti. Kwa hiyo haitakamilika Februari, lakini kitu kizuri ni kwamba bado jitihada kubwa sana zinafanyika na mkandarasi kuhakikisha kwamba anapunguza ule muda, na moja ya mambo ambayo tunamweleza ni kuhakikisha kupanga upya ratiba yake, kupanga upya utaratibu wake, kuongeza wafanyakazi, kuongeza masaa ya kazi, kuimport vifaa vingi ambavyo vinawezekana ili tu kuhakikisha kwamba mwaka huu daraja hilo linaanza kutumika. Na kizuri ni kwamba tunavyoongea karibu madai yake aliyokuwa amedai anatakiwa alipwe tayari ameshalipwa na yeye amekiri hivyo. Kwa hiyo sisi tutaendelea kumdai kazi na tunaona kazi kwa kweli anafanya kazi inayostahili. Sasa kikubwa ambacho tumemsisitiza ni kuhakikisha kwamba anaongeza muda wafanyakazi na kazi zikamilike mapema iwezekanavyo, na ikiwezekana kazi ya daraja hili imekamilika lote kwa mwaka huu.
Daraja litakapokamilika litarahisisha shughuli za usafirishaji, lakini pia muhimu kuongeza ubunifu na kulitumia katika masuala ya kiutalii.
Sasa ukiachia mbali swala la utengenezaji wa daraja, lakini wenzetu wa TANROADS na washauri na wahandisi kwamba daraja hili lina sifa aina yake katika nchi yetu. Ni daraja litakuwa refu refu katika Afrika Mashariki, umeambiwa ni refu katika Afrika, ni daraja la 6, lakini daraja lenye kebo pengine la pili katika Afrika. Kwa hiyo ni lazima hili daraja kwa uwekezaji uliofanyika lisiishie tu kama daraja kwa maana ya kupita. Wenzetu pia wa sekta ya utalii, amini kwa maana ya Wizara ya Utalii, lakini hata TANROADS wenyewe sasa hivi tunatafuta vyanzo vingi vya mapato, waweze kama wahandisi, kwa na washauri waweze kubuni kuona daraja hili linaweza kutumikaje, kwanza kama kivutio cha utalii ambacho serikali itapata fedha, lakini pia kama maeneo ambayo watu wanaweza kufanyia shughuli zao kwa namna yoyote, kwamba daraja lisikae tu wakati kuna maeneo, ili ni ziwa. Mwanza ni watu ambao kuna utalii mkubwa ukanda huu sasa hivi. Sasa hili daraja litaongeza thamani kubwa sana ya utalii ukiachilia mbali shughuli za kijamii na shughuli za kitalii. Sasa tumeshauriana nao kwamba kuwe na kitu wanaita beautification, yani kuboresha daraja ama kulipendezesha daraja. Yani mtu akipita aseme ah, kweli kuna daraja. Mtu akija aseme ah, kweli kuna daraja. Lakini pia watu watatengeneza afya zao kwa sababu wameandaa maeneo ambayo watu wanaweza kukimbia kilomita 3 kwa usalama juu ya daraja kubwa, juu ya maji. Kwa hiyo Mwanza itakuwa ni eneo la aina yake.
Mimi ni Asha Mhina na hii News Update Media.